Mimi naitwa Ustaz Kirungu. Nimekuja katika hiki kijiji kwa ajili ya kuwanyosha watu wote ambao hawana maadili. Mimi ndiye mzee wa maadili. Haijulikani nimetoka wapi, lakini nimekuja kutoa maadili katika hiki kijiji. Yeyote ambaye hatakuwa na maadili mema nitamnyosha barabara na nitawashughulikia kwelikweli, ili kuonyesha kwamba hiki kijiji kinatakiwa kuwa na maadili mema. Sasa hiki kirungu changu kitawashughulikia watu wote watakaokuwa wabichi, wa kurekebika, wa kunyooka, wa kuwa na maadili mema. Nitawanyosha barabara kwa hiki kirungu changu cha kimiujiza hiki. Kila wiki nitakuwa nawaletea kipande kimoja baada ya kingine, ili kuwaonyesha ni watu gani ambao wamekutana na kirungu changu nikawashughulikia barabara.
Lakini baby, kuna kitu kimoja mimi unanizingua. Au nipendi?
Nakupenda.
Kama unanipenda siku ya pili leo nikuja nyumbani sikukuti, shida nini?
Nikomeni bwana na masomo.
Bana masomo. Hata kama ni masomo, kumbuka kwamba na mimi nina umuhimu kwako wewe, au sio?
Hata masomo pia na umuhimu pia.
Ndio nafahamu, lakini angalia hata mimi mwenyewe muda mwingine jaribu hata kuchopoka chopoka mara moja, unakimbia kimbia, au nimekuzi ni labda.
Hamna tena. Masomo nimesoma masomo.
Masomo. Umeanza mitihani kwa wiki ijayo.
Tunaanza kurudia.
Lakini nachokwambia kitu kimoja. Soma lakini muda mwingine nikumbuke. Kibidi atokea shuleni, mwalimu akiwa anaandika this is Mark, anasema Dave, au sio? Mimi nakupenda usinifanyie hivyo. Au nipatie simu. Nifanyie nini mimi kama nakupenda? Hebu nitazame vizuri. Tazama sura mpaka mwisho nilivyo. Kijijini mna mtu mwingine anasema kama mimi. Sasa kama mna, kwa nini unakuwa unanizingua wewe? Usifanye hivyo basi baby. Usinifanyie hivyo. Na baby, madaftari yote haya. Mbona mzigo mkubwa sana huo?
Vijana, hivi mnaweza mkaniambia hiki mnachokifanya ndicho mnachostahili kufanya katika mazingira haya? Naongea na ninyi. Hivi wewe si mwanafunzi? Haka ka usiku haka ndio muda umeruhusiwa kutoka shuleni. Kwa hiyo wewe unaruhusiwa shuleni mapema, unakuja kujibana vichochoroni. Ndio kazi waliokutuma. Hapa ndio shuleni? Hapa ndio nyumbani? Sio nyumbani na wala sio shuleni, umekaa vichochoroni kwenye kagiza haka. Unapoteza maisha yako. Kijana,
Mzee, sasa samahani. Nimemwita hapa, nilikuwa namuulizia tu mambo fulani pia.
tena kaa kimya. Ninyi ndio mnaoharibu vijana. Hivi wewe na umri wako unavyojiona unaweza kuwa na katoto kama haka, kama mwanafunzi kama haka? Ninyi ndio mnaharibu future za watoto, ndio?
Siko hivyo, tabia yangu kijijini haiko hivyo mzee wangu. Nakwambia nimemsimamisha hapa, kuna mambo fulani namueleza pia shule tu basi.
Kiza kijana, sawa? Tabia zenu nazifahamu. Na nifahamu mimi? Najua ndio mara ya kwanza kuniona. Mimi naitwa Ustaz Kirungu. Nimekuja katika hiki kijiji kurekebisha maadili ya watu wapotovu kama ninyi. Kama wewe unaharibu maisha ya huyu binti huyu. Unaharibu maisha ya huyu binti. Ha? Huyu binti anatakiwa kusoma, aje kuwa rais, aje kuwa waziri, aje kuwa kiongozi mkubwa wa serikali. Unakaa unamharibia maisha. Eh?
Samee mzee wangu, hatujasimama kwa mambo ya kipuuzi.
Huwezi mpumbavu kama huyu.
Hawa wanatakiwa kufika mbali, anatakiwa asome. Na wewe na ujinga wako umekaa karibu unamsikiliza, baadaye uende hapa nyumbani, umekaa hapa kwenye haka kaagizagiza haka ka uchochoro uchochoro, unakaa na huyu kijana mnaharibiana.
Ndio hiyo amesimama sasa hapo umetukuta mzee. Hata hana muda. Mimi mwenyewe nafahamu hadi hao watoto wanatakiwa wasome, mimi nafahamu kabisa.
Kwa hiyo hapa namsomesha ndio mambo fulani kwenye kakichochoro na kaagizagiza haka,
Nilikuwa namuuliza tu mambo fulani tu. Njiani hapa mzee wangu ni njiani, ita si hapo mzee.
ni njia mda una kwenye kaagizagiza. Wewe kijana wewe.
Nisamee. Sina tabia ya kijijini humu hata kwenye. Yaani hebu kufikiria sana. Nitafute uliza Devi. Mtoto wa mzee Gombati.
Nasikia binti, nimewaona tangu muda mrefu, nimesoma tangu mlivyo hapa, mazungumzo yenu mlikuwa mnaongea na nimeyasikia yote kwa sasa mimi kama Ustazi Kirungu nitawaangalia tatu tatu. Shika kijana, usinibishie, shika. Kazi yangu ni kurekebisha tabia, kuweka maadili katika hiki kijiji. Sasa nyinyi mmekiuka maadili, shika chini.
Sawa mzee. Sawa, nashika chini.
Nimesema shika chini, unabisha?
Ah, nakuheshimu.
Unabisha nikuonyeshe?
Nakuheshimu.
Sio unaniheshimu, shika chini. Toka, ondoka, toka, toka, toka. Nyinyi ndio mnaharibu vijana nyinyi. Ala, na wewe binti sogea hapa. Sogea. Wewe muda wa kusoma unakaa vichochoroni usiku. Unakaa na vijana mnaongea ukivaa ujauzito. Wazazi wako wanatumia gharama kubwa sana kusomesha wewe. Na kuuliza wewe unaleta ujinga. Sasa nitakuja nikuonyeshe. Njoo hapa. Nataka papo papo. Panapouma paume. Shika. Unabisha. Kwanza nikutandike. Shika chini. Unataka shika. Nasema usijue tena. Usione tena. Toka. Toka nimetoka toka. Ala, usikuone tena. Na nikija kukuona tena na kijana nitakukomesha. Hey, narudia tena, mimi ndiye Ustazi Kirungu. Nitamfundisha adabu kila mmoja hapa kijijini mpaka kijiji kinyoke. Nimekuja kurekebisha tabia za hiki kijiji na nitahakikisha zinarekebika zote. Na bado wiki ijayo nawaletea tena mtu mwingine yemkamata nikamshughulikia kama hawa mpaka wote wakae sawa. Mimi ndo Ustazi Kirungu.